Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia ama barua ya Paulo kwa Wagalatia. Na wiki hii tunaanza kuchambua mlango ule wa tatu, Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi una uwezo wa kwenda kwenye YouTube na channel yetu inaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele. Na endapo utakuwa umefanya maamuzi ya kuangalia video yoyote, basi usisahau ku like pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesaidia katika kueneza Injili. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, kwa maana ya katika platform nyingine, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nenda pale, andika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi itakuja podcast ya kwetu, subscribe. Utakuta mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini na mafundisho ya nyuma yaliyopita. Na mwisho pia, kama ungependa kutumia mafundisho haya katika WhatsApp yako ama Telegram yako, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema kila siku. Umekuwa ukifuatilia kwa bidii, ukihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia, na zaidi ya yote umekuwa ukifundisha wengine na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kwa kufanya hivyo unathibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Kwa hiyo nakupa hongera sana rafiki, nasema endelea kusonga mbele. Bila kusahau wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, endelea, usichoke. Hakika tunaona matunda na matokeo ya maombi yako. Mwisho nitoe shukrani za dhati na za pekee kabisa kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kumheshimu Mungu kwa uchumi wako, kwa mapato yako, kwa mali zako, na kuhakikisha kwamba kila mwezi unatoa sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kuchangia gharama za Injili, kwamba kweli ya Kristo iende na kuenea kupitia vipindi vya Neema na Kweli katika redio. Asante sana kwa kujitoa kwako, asante kwa kudhihirisha upendo wako, asante kwa kumheshimu Mungu na mali zako, lakini zaidi ya yote asante kwa kutengeneza fursa ya kumsababisha Mungu apate sifa, shukrani na utukufu kwa sababu ya watu kusikia kweli ya Kristo. Kama haujaweza kujiunga kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, mlango uko wazi, tunakukaribisha. Unaweza ukawa partner, unaweza ukaamua tu mwenyewe kwa moyo wako kwa kiasi chochote kile kila mwezi ukawa una support kazi ya kupeleka Injili. Watu wengi hawajui kwamba Injili kupeleka kwa njia ya redio pia ni gharama, kama vile ambavyo kupeleka kwa njia ya television Injili ni gharama. Na kwa maana zinahitajika fedha nyingi kwa ajili ya kufanya hii kazi. Lakini fedha ni kitu gani ukifananisha na nafsi za watu ambazo zinaokoka na kuingia katika ufalme wa Mungu? Sifa na furaha na utukufu wa mfalme ni nafsi zinazoingia katika ufalme wake. Kwa hiyo kila mara tunaposhiriki kwa namna moja ama nyingine kupeleka Injili kwa njia ya redio, basi tunasababisha maelfu, mamia kwa maelfu ya nafsi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka, kwa njia ya redio unaweza ukafikia watu wengi zaidi. Unaweza ukafikia mikoa mingi zaidi. Kwa mfano kanda ya kaskazini tunapozungumza kwa kupitia kwenye redio, maana yake ni kwamba tunapozungumza kupitia redio, maana yake ni kwamba tunafikia mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Sasa angalia, of course bado kuna mikoa pembezoni kidogo, lakini tuna mikoa ya kutosha. Kwa hiyo mikoa mitatu, unazungumza na watu wote, potential kuzungumza na watu wote. Kwa hiyo nayo inakuwa ni njema, tofauti na kama labda ungeenda kufanya mkutano wa nje mahali. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Tunashukuru kwa wewe ambaye umekuwa ukishiriki, na wewe ambaye hujashiriki basi utafanya maamuzi ya kushiriki. Kwa moja kwa moja basi nataka tuendelee na uchambuzi. Nikumbushe tu kwamba barua ya Paulo ilikuwa imeandikwa kwa Wagalatia. Alikuwa anajaribu kushughulika na mambo manne makubwa. Jambo la kwanza, alikuwa anajaribu kusisitiza kwamba haki inapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo na wala sio kwa torati wala sheria. Na tuliangalia kwa kina katika wakati tunachambua mlango wa pili. Lakini pia alikuwa analeta ufunuo kwamba watu wa mataifa wanaingia kuwa wana wa Abraham kupitia imani yao kwa Yesu Kristo. Na tatu, kwamba tunakuwa wana wa Mungu kupitia imani kwa Yesu Kristo. Na nne, kwamba tunafundishwa na kuelekezwa namna ya kuishi sasa maisha yetu mapya kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kuhusu pointi ya kwanza tulichambua wakati tunaangalia mlango wa pili, na kwa maana hiyo nataka tusonge mbele leo tuende kwenye mlango wa tatu. Lakini kabla ya kwenda kwenye mlango wa tatu kuna kipande kidogo nataka nikisome cha mlango wa pili ili tuende tutiririke tuweze kuingia katika mlango wa tatu. Kwa hiyo tutaanza na Wagalatia mlango wa pili, tutaanza ule mstari wa 15, tutasoma mpaka ule mstari wa 21. Anasema hivi: basi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo anasema haki unaipata kupitia imani ya Yesu Kristo, na imani ya Yesu Kristo unapewa kuitumia baada ya wewe kumwamini Yesu Kristo. Mstari wa 17 anasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Anasema hasha. 18 maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Anamaanisha nini kwa kusema nikiyajenga tena yale ambayo nimeyabomoa? Kwamba unafahamu rafiki, kabla ya kuokoka, kabla ya kuzaliwa mara ya pili, okay, umeokolewa kwa nini? Umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2:8. Umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2:8. Kabla ya hapo inawezekana ulikuwa ni mwanakwaya, inawezekana ulikuwa unahudhuria kanisani, inawezekana ulikuwa unajituma, ulikuwa unasaidia maskini, lakini vyote hivyo havikupi wokovu. Wokovu uliupata baada ya kusikia habari njema inayomhusu Yesu Kristo ukaamini. Ulivyoamini ukazaliwa mara ya pili, na kwa maana ukawa mwenye haki mbele za Mungu. Sasa anasema nikianza kwa lugha nyingine, wokovu wangu ni matokeo ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Haki nilionayo ni matokeo ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Kabla ya hapo nilikuwa najaribu kukumbuka, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari yoyote. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kabla ya kuokoka, kabla ya kuzaliwa mara ya pili, nilikuwa najaribu kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote kwa kutegemea tabia yangu, matendo yangu, mwenendo wangu. Lakini mwenendo wangu, tabia yangu haukuweza kunipa wokovu. Mpaka pale niliposikia habari njema, nikatia imani yangu kwa Yesu Kristo. Nilipotia imani yangu kwa Yesu Kristo nikapewa zawadi ya haki. Sasa anasema kwa kuwa matendo yako yalishindwa kukuokoa, utakapojaribu ama yalishindwa kukupatia haki, utakapojaribu baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili kuokoka, kutafuta uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote kwa kutegemea mwenendo wako, anasema unayajenga yale ambayo uliyabomoa. Kumbuka kuna watu leo hii hawataki kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, hawataki kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Mfano mzuri, Wayahudi. Wayahudi mpaka leo hii bado wanakataa kwamba Yesu Kristo ama Yesu ndiye Masihi waliokuwa wanamsubiria, na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo wanakataa kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama Warumi 11 inavyosema, kama wataendelea katika kutokuamini na wao wanakwenda jehanamu ya moto. Siku Wayahudi watakapogeuka warudi katika imani, warudi katika kuamini, watarudishwa katika shina, ambalo shina nani? Ni Yesu Kristo. Kasome Warumi 11 utakuta hiyo. Kwa hiyo point ni nini? Saa nyingine kuna hali ya kujisahau, especially mtu anapopitia changamoto. Anaweza kama amesikia message vizuri kwamba unapata haki, uhusiano usiokuwa na dosari na Mungu kwa kupitia imani yako kwa Yesu Kristo. Anasikia, anapokea, anafurahia. Alafu anafika mahali anapata changamoto. Labda anaumwa, anajaribu kupokea uponyaji, uponyaji umechelewa.
Then huyu mtu ananyanyua sheria alafu anaanza kujikagua. Labda kuna mahali nimekosea, labda nimemtenda Mungu dhambi, labda kuna kitu sijafanya, labda kuna kitu nimefanya kikamkasirisha Mungu. Kwa hiyo ghafla anatoka kwenye imani kwa Yesu Kristo, anarudi tena kwenye Torati na kuanza kujikagua. Unaporudi tena kutumia sheria, Torati kujikagua, kumbuka Torati kazi yake ni kukuonyesha dhambi ni nini, Torati kazi yake ni kukusababisha dhambi ihesabiwe kwako, na Torati kazi yake ni kusababisha makosa. Kwa hiyo unarudi ili uweze kujua kama wapi umekosea, wapi umefanya dhambi, unarudi kwenye Torati. Ukisharudi kwenye Torati, maana yake ni kwamba unayajenga yale ambayo ulikuwa umeyabomoa. Ndicho ambacho anasema hapa. Mstari wa 19 anasema maana angalia mstari wa 18 anasema maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Na kumbuka tuliona Warumi 4:15 anasema pasipo sheria hakuna kosa. Kwa hiyo ina maana kwa namna moja au nyingine nimerudi kwa mlango wa uani, nikarudi kwenye Torati. Na ndivyo ambavyo Wakristo wengi sana wanaishi kila siku. Wengi wanaojidai wako kwenye neema, wanasema sisi tuko kwenye neema, lakini kimsingi ukiangalia tabia zao na mwenendo wao haziashirii kwamba wako kwenye neema. Inakuonyesha moja kwa moja kwamba wako katika Torati. Wamerudi katika Torati pasipo kujijua. 19, Wagalatia 2:19. Anasema maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Kwa hiyo anasema kupitia sheria, sheria imesababisha mimi nikafa. Na kwa maneno mimi nimeifia sheria. Na ngoja nikwambie, hakuna maiti yoyote inayoamka, sorry. Hakuna maiti yoyote ambayo unaweza ukaiambia itunze sheria ikaweza kutunza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maiti imekufa. Kwa hiyo anasema mimi na wewe pia kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumeifia sheria, tumekufa kwa sheria, lakini tu hai kwa Mungu. Sijui kama unanielewa hiyo. Tumeifia sheria lakini tu hai kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, maisha yetu ya kila siku hayaongozwi na sheria tena, lakini sasa hivi yanaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kuna watu wengi wakisikia namna hiyo kwamba hatuishi kwa kufuata sheria wana panic. Wanasema watu watafanya maovu sana. Lakini swali linakuja, Yusufu, wakati wa Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa kulikuwa hakuna sheria. Aliweza kujuaje kwamba hili ni sahihi na hili sio sahihi? Tunafahamu aliongozwa na Roho wa Mungu. Abrahamu aliwezaje kujua kwamba hili ni sahihi, hili sio sahihi? Aliongozwa na Roho wa Mungu. Isaka, Yakobo waliwezaje kujua kwamba hili ni sahihi na hili sio sahihi? Waliongozwa na Roho wa Mungu. Kwa maana hiyo sheria ilikuja kwa kipindi kifupi tu kama watu tutaona hapo mbele, lakini kimsingi kabisa mapenzi ya Mungu tangu mwanzo, mpango wa Mungu, kusudi la Mungu ni mwanadamu aongozwe na Roho wa Mungu. Kwa hiyo mstari wa 19 anasema maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Shida ni kwamba watu wengi wamekataa kuamini kwamba walipompokea Yesu Kristo maana yake ni kwamba wameifia sheria. Na kwa maana hiyo wanaishi kana kwamba bado wako hai kwa sheria. Na Biblia inasema wazi, umeifia dhambi, umeifia sheria. Umeifia dhambi, umeifia sheria, umeufia ulimwengu. Wewe uko hai kwa Mungu, hauko hai kwa sheria tena. Na kwa maana hiyo sasa hivi unatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Na ni swali, ndio maana imani inakuja, ndio maana nasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na watu wakisoma hii Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Watu wanadhani ni hadithi nzuri, sio hadithi nzuri. Ndivyo maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa kuishi. Kwa hiyo anasema maana mimi kwa njia ya sheria nalifia sheria ili nimwishie Mungu. 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa kumbuka, imani ya Mwana wa Mungu kufuatana na mstari wa 16 imenifanya mimi kupata haki. Kwa hiyo anasema sasa hivi ninaishi kwa imani ya Mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine kwamba kwa sababu ya kumwamini kwangu Yesu Kristo nimepewa zawadi ya imani ya Mwana wa Mungu, na hii imani ya Mwana wa Mungu inanifanya mimi sasa hivi niwe mwenye haki masaa 24. Ndicho anachokizungumza hapa, kwamba nakuwa ni mwenye haki masaa 24 kwa sababu ya imani ya Mwana wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Alafu anasema, kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo sasa Kristo ndiye anayeishi kupitia mimi, sio mimi tena ninaishi. Kwa nini? Kumbuka mimi nimekufa, nimeifia sheria, nimeifia ulimwengu, nimeifia dhambi, na aliye hai sasa hivi ni Kristo anaishi kupitia mimi, na anaishi kwa sababu ya imani yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya mimi kumwamini yeye, na kwa maana imani yake sasa inatenda kazi kupitia maisha yangu na kumruhusu yeye kuweza kuishi. 21 anasema siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Kwa hiyo anasema kubatili neema ya Mungu, kukataa neema ya Mungu ni kung'ang'ana kutafuta haki kwa njia ya sheria. Na anasema ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo watu wote ambao wanang'ang'ania kuwa na haki mbele za Mungu, kuwa na uhusiano mbele za Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote kwa kutumia sheria, maana yake ni kwamba wanatangaza waziwazi kwa matendo yao kwamba kifo cha Yesu ni sifuri. Wanasema hatumuhitaji Yesu Kristo katika maisha yetu. Wanasema kifo cha Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake, hakuna thamani wala faida yoyote. In fact wanachosema, wanasema kwamba wewe Mungu ni mwongo na mwanao Yesu Kristo ni tapeli, kwa sababu unatudanganya kwamba tunamhitaji Yesu Kristo wakati sisi hatumuhitaji. Sisi tunaweza tukaishi kwa kutumia amri 10 na mambo yakaishi, yakaenda. You see? Na hiyo ni kiburi. Hicho ni kiburi. Angalia Paulo anasema siibatili neema ya Mungu. Siibatili neema ya Mungu. Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kumbuka tuliona wakati tunaanza katika mlango wa kwanza kwamba Waefeso 1:7 inasema kwamba kwa kupitia Yesu Kristo tunao ukombozi, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Na tukaona kwamba dhambi inapozidi, Warumi 5:20, dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ninapogeukia sheria amri 10, naibatili, naicancel, naifuta neema ya Mungu. Na nikishaifuta neema ya Mungu, maana yake ni kwamba msamaha wa dhambi haupo tena. Kumbuka nasamehewa dhambi sawasawa na wingi wa neema. Kumbuka dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo nikiibatili, maana yake ni na cancel, naifanya neema isiwe na matunda katika maisha yangu. Unajua kinachotokea rafiki? Nakuwa nimerudi kwenye Torati. Torati kazi yake ni kusababisha mimi nikosee, inaamsha tamaa ya dhambi ndani mwangu. Nikianza kufanya dhambi, Torati inaniambia kwamba hiyo ni dhambi, alafu hiyo dhambi inaanza kuhesabiwa dhidi yangu. Ghafla matatizo yanaanza kunipata. In fact, unahitaji uwe hauna akili timamu kwenda kutafuta kukosea. Unaporudi chini ya sheria unatafuta kukosea. Unaporudi chini ya sheria aka amri 10, maana yake ni kwamba unatafuta kufufua dhambi iliyoko ndani mwako ili ianze kutenda kazi. Na kwa kuwa uko chini ya sheria, ukifanya hiyo dhambi utahesabiwa kuwa wewe ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo umeingia kwenye tatizo lingine. Lakini ukikaa katika neema pamoja na madhaifu yako, ukaendelea kuamini, ukaendelea kutia imani kwenye kazi kamilifu ya Yesu Kristo, neema ya Mungu inakupa kushinda dhambi. Inaua, inapasua, ina neutralize power ya sin. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Ndicho ambacho anasema hapo. Anasema siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo watu wote wanaong'ang'ania amri 10, sheria, Torati, wanasema kwamba kifo cha Kristo hakina maana. Na hawana tofauti na Wayahudi waliompinga Yesu Kristo wakamuua. Huna tofauti na wao. Hawana tofauti na Wayahudi ambao wanasema kwamba Yesu Kristo ni mwanaharamu. Uone hilo ndo tatizo la kung'ang'ania sheria, Torati, amri 10 aka amri 10. Sasa twende mlango wa 3. Kumbuka Biblia ilivyoandikwa haina chapter, haina milango. Milango tumewekewa na mistari ili tuweze kusoma kwa urahisi. Kwa hiyo ilikuwa ni barua moja tu inaendelea. Kwa hiyo mlango wa 3, Paulo anasema kwa sababu hiyo sasa ya kubatili neema ya Mungu na kusema kwamba kifo cha Kristo ni bure, anawauliza Wagalatia hawa, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je? Okay, anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Kwa hiyo anasema kwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili kubatili neema ya Mungu kisha akakumbatia Torati, sheria, amri 10, anasema huyo Mkristo lazima moja awe hana akili, lakini mbili lazima awe amelogwa. Sasa kama huo ndio ukweli aliowaambia Wagalatia, leo hii tuna Wakristo wangapi waliozaliwa mara ya pili ambao wameokoka, ambao wanabatili neema ya Mungu? Tuna Wakristo wangapi leo hii wanasema kifo cha Kristo ni bure? Na kwa sababu hiyo Paulo anasema kwamba hamna akili, anawaambia Wagalatia. Anasema mmelogwa, anawaambia Wagalatia. Sasa nikuulize rafiki unanisikiliza, wewe uko kundi lipi?
Huko kundi la hawa wasiokuwa na akili ambao wamelogwa, kama ambavyo Paulo anasema. Kwa sababu angalia, anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Kumbuka mstari wa 21, mlango wa pili mstari wa 21 anasema kwamba siibatili neema ya Mungu. Ikiwa haki inapatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ninapong'ang'ania Torati, sheria, amri 10, maana yake ni kwamba nakataa kifo cha Yesu Kristo. Na Paulo anasema kwa wewe kukataa kifo cha Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye ulimwamini ukazaliwa mara ya pili, sasa hivi unakataa kutegemea neema yake, unakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaamua kurudia sheria. Anasema wewe sio tu kwamba hauna akili, lakini anasema umelogwa. Kwa hiyo maana yake nini? Torati, sheria, amri 10 inaloga. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Mstari wa pili anasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Kwa hiyo anasema ninapokataa kutia imani yangu kwa Yesu Kristo, kwamba kufa na kufufuka kwake kumesababisha mimi niwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari aina yoyote, alafu nikarudi kwenye kutegemea mwenendo wangu wa kila siku kwa kufuata sheria, Torati, amri 10. Anasema sio tu kwamba mimi nimekuwa sina akili, sio tu kwamba mimi nimelogwa, lakini anasema nimekuwa mjinga. Sasa najiuliza swali, kama hali yenyewe ndio hivi hivi, katika watu ambao tumeokoka, watu wasiokuwa na akili wako wangapi? Watu waliologwa wako wangapi? Wajinga wako wangapi? Hivi leo hii tuna makanisa mangapi leo hii walianza vizuri kwa imani kwa Yesu Kristo, wakazaliwa mara ya pili wakaokoka, na wengine wamejazwa Roho Mtakatifu wananena kwa lugha, alafu leo hii wanaacha neema ya Kristo, wanakataa kutegemea neema ya Kristo, kwa lugha nyingine wanakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na badala yake wamegeukia amri 10 ambayo haikuweza kuwapa wokovu. Ndio maana anauliza mstari wa pili hapa. Angalia mstari wa pili anavyouliza. Anauliza, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema nyinyi Wagalatia, ninyi Wagalatia msio na akili, ninyi Wagalatia mliologwa, ninyi Wagalatia mlio wajinga. Hebu niambieni kitu kimoja. Roho Mtakatifu mlimpataje? Mlimpata kwa kushika amri ya ngapi? Amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10? Ama mlimpata Roho Mtakatifu kwa sababu ya kusikia kunakotokana na imani? Mlimpataje Roho Mtakatifu kwa imani ama kwa kushika amri 10? Na lugha hiyo unaweza ukaigeuza ukasema ulipata wokovu wako vipi? Wokovu unaupata kwa imani ama unaipata kwa amri 10? Sio mimi, haya ni maneno ya Paulo. Ndio maana nilikwambia mwanzo kwamba ukielewa kitabu cha Wagalatia, Ukristo wako unakwenda matawi. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo inagonga mapokeo, jinsi ambavyo inang'ata, jinsi ambavyo inafinya, jinsi ambavyo inasugua. Wengine mnanuna, mnataka kuzima redio, mnataka kukimbia, wengine mnataka kuleft group. Haisaidii hata ukikimbia. Biblia iko vile vile. Tangu akina Paulo ameandika hizi barua mpaka leo kitu hakijachuja. Kitu kiko original, crisp, kinakata, kinachinja. Nini? Kinaondoa roho ya dini, kinaondoa mapokeo. Kwa anauliza Paulo, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria, amri 10, au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kweli? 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 Ni swali ambalo aliuliza Wagalatia, na swali ambalo nataka na wewe ujiulize na mimi nijiulize. Je, nimeibatili neema ya Kristo? Na kwa sababu hiyo kunisababisha mimi kukataa kwamba kifo cha Kristo kina matunda, na kwa sababu hiyo kuingia katika kutokuwa na akili, kuwa nimelogwa, kuwa mjinga, au naikubali neema ya Kristo na kwa maana hiyo inanipa matunda na ushindi juu ya dhambi, juu ya ulimwengu, na kunifanya kuwa mwana wa Mungu kipenzi, nisiyekuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele zake. Uamuzi ni wa kwako, uamuzi ni wa kwangu. Lakini huwezi ukapima namna hiyo kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo nakupa fursa ya kuzaliwa mara ya pili. Fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, hongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.